Sana. Kuna mgeni mwingine hapa.
God is good all the time.
All the time, God is good.
Nimetoka kanisa la Nkibwe, district ya Kiutini.
Asante. Wangapi wanamkaribisha? Hebu tukaribishe wageni wetu sasa rasmi. Karibuni nyote na Bwana aweze kuwabariki. Asante. Wale ambao imependeza leo waweze kutuongoza kwa ibada, tumekwisha kukaribishana pale kwa room. Wangapi wanawakaribisha pia waweze kutuhudumia. Asante. Pale mwisho tuko na Eunice Naku, naomba aweze kutusalimu.
Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Tubarikiwe.
Asante. Anayemfuata ni Vincent Munene, karibu.
Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day.
Asante. Anayemfuata ni Daniel Kiremi, karibu.
Kanisa mjambo.
Hatujambo.
Mjambo kanisa.
Hatujambo. Bwana asifiwe. Hatujambo kanisa? Hapana. Tunasema tuna jambo, Yesu yuwaja. Sisi tuna jambo. Bwana asifiwe. Hamjambo kanisa?
Hatujambo, Yesu yuwaja.
Asante. Anayemfuata nitamruka kidogo, ni mzee wa kanisa hili, Church Elder. Kwa sasa naomba tu atupungie mkono, maana wakati wake ukifika atakuwa na muda mrefu wa kumega mkate wa uzima. Fanya hivi tafadhali. Asante. Anayemfuata anaitwa Amedeo Kobia, naomba naye aweze kutusalimu.
Wasafiri wa mbinguni, kanisa la Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki.
Asante. Anayemfuata anaitwa Doreen Moteria, naye nitamkaribisha aweze kutusalimu.
Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day.
Asante. Nami naitwa Hosea Motiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa mbaya, kaa chonjo. Bwana awabariki.
Amen.
Happy Sabbath once more. Happy Sabbath. Hey. Yetu kuna baridi washiriki wanasema. Okay. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo, Matthew 14. Matthew 14 verses 13. Pumzi ya Mungu inasema hivi. Pumzi ya Mungu inasema katika kitabu cha Matthew 14 verses 13, nitasoma kwa lugha zote mbili, nitaanza na Kiingereza. When Jesus heard what had happened to John, he left in a boat and went to a lonely place by himself. But the crowd heard about it and followed him on foot from the town. Sorry, but the crowd heard about him and followed him on foot from the town. Katika lugha ya Kiswahili nitasoma. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faraghani, na mkutano waliposikia, Walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Mungu abariki neno lake hadi wakati mhudumu wa siku atakapokuja kulifafanua zaidi. Asanteni.
Happy Sabbath. Happy day. Tusimame na wimbo wa 124 Chorus, tupe sauti.
Nambari 124.
Umetoka nje, umesumbuka, one to go. Umetoka nje, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko lako unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Imefika masaa mengine, kila mmoja tunaenda mbele za Mungu, huwa unampatia Mungu kimoyomoyo mahitaji yako, na kwa njia ya kipekee tutaweza kupiga magoti ili tuweze kupata sala, na wale wako nje tuungane kwa pamoja katika maombi. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na Baba wetu ishie mahali pa juu sana mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetuongoza wiki nzima kutoka Sabato mpaka Sabato ya leo. Ndipo Baba tunakushukuru na kulihimidi jina kwa sababu ya makuu na maajabu katika maisha yetu. Baba, ni kwa neema yako tu tunaishi. Baba, tunakuja mbele zako katika ibada ya siku ya leo Mungu, ukaweza kukutana na mahitaji yetu. Jina lako litukuzwe Mungu wetu.
Tumekuja mbele zako tukiwa wenye dhambi, waliokubali dhambi zao mbele yako Mtakatifu, ukatutakase na damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ndipo Mungu wa mbinguni, maombi yetu yaweze kupata nafasi katika kiti chako cha enzi Mungu, ukaweze kutujibu sawasawa na maombi yetu Mungu wetu. Jina lako litukuzwe. Masaa haya ya ibada, Mungu wa mbinguni, tumekabidhi mnenaji wa siku ya leo mkononi mwako Mfalme, wewe uliyemtuma na maneno yako matakatifu Baba, tukakusikia kupitia kwake Mungu. Tunakuambia ni asante kwa sababu Baba tumekuja miguuni pako. Kanisa hili Baba, watoto wako Baba ni wagonjwa, wengine wamelala mahospitali, wengine wako nyumbani, wengine wako kanisani hapa Baba katika ibada. Baba, watembelee ukaweza kuwaponya katika jina lako Yesu. Mkono wako Baba wa uponyaji, tumeamini Baba umeponya watoto wako na jina lako litukuzwe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya vile uko mwema katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu vile tumekuona kila wakati Mungu. Hata mahali tumefika Baba ni kwa neema yako. Yesu, wakati huu tunaweka mikononi mwako Mfalme mipango ya kanisa yote, kiwemo ujenzi wa kanisa hili Mungu wa mbinguni. Tunahitaji kukujengea mahali Baba kwa kukuabudia. Baba, fedha na dhahabu Baba vyote ni vyako. Uza watoto wako Mfalme, wabariki ili Mungu wa mbinguni aweze kuona umuhimu wa kukutolea mfalme wetu. Baba, kanisa hili litakapojaa tutakushukuru na kulihimidi jina lako. Baba, bariki watoto wako Baba katika biashara, Baba katika ng'ombe zao, Baba katika mashamba yao, ili waweze kupata ya kukutolea Mungu wa mbinguni ndani ya sisi lako. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakuhimidi jina lako Mfalme, tunasema uinuliwe milele zote. Utukuzwe Baba unapokuwa katika kiti chako cha enzi. Na siku ya leo Baba, tulipokuja Baba kukuabudu, itakapofika jioni Mungu, kila mmoja atakiri amekutana na wewe Mfalme, amekutana na maisha ya kila mtu Mungu wa mbinguni. Jina lako litukuzwe Mungu wetu. Bariki kanisa hili la Kianjuri, bariki dunia yote, kanisa dunia yote nzima Baba, tukakuone, maana wewe ni mtakatifu. Tunakuambia ni asante, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Tumekuja mbele zako kukusifu na kuliinua jina lako. Tunasema uinuliwe milele zote katika maisha yetu Mfalme. Baba, tunakuambia ni asante kwa sababu umesikia maombi yetu, na tunakuambia ni asante kwa sababu umejibu maombi yetu. Kwani tumeomba kupitia kwa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen.
Happy, happy Sabbath. Happy, happy day. Ni wakati wa kutolea Mungu zaka na sadaka. Naomba wale wenye wanahusika waweze kusimama tuweze kupata ombi. Hebu na tuombe. Mungu wetu, masaa haya tumekuja mbele zako kukwambia tumekuja Baba. Tumekuletea vichache kwa vile vingi umetubariki navyo kwa wiki mzima Mungu. Tunakuomba Mungu Baba uweze kufanya kazi katika nyoyo zetu na kile chochote tunakutolea kiweze kuendelesha kazi yako mfalme wa falme. Wale wenye hawana pia hata wao wabariki ili siku ingine waweze kukuja kukuletea katika nyumba yako Mungu. Tusikie, uweze kutusamea palipote tumeenda kinyume na mapenzi yako, na ni kupitia jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Song.
Lake Yesu kwa kujitolea kwake, alimwaga damu kwa ajili yetu. Mwokozi anastahili sifa. Tutafakari pendo lake Yesu kwa kujitolea kwake, alimwaga damu kwa ajili yetu. Mwokozi anastahili sifa. Tutafakari pendo lake Yesu kwa kujitolea kwake, alimwaga damu kwa ajili yetu. Mwokozi anastahili sifa. Twakusihi Bwana, Yesu, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana, Yesu, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Je, utakuwa wapi wewe mwenzangu, Mwokozi atakaposhuka? Je, utakuwa kati ya walioshinda? Jioni moyoni mwako ndugu. Je, utakuwa wapi wewe mwenzangu, Mwokozi atakaposhuka? Je, utakuwa kati ya walioshinda? Jioni moyoni mwako ndugu. Je, utakuwa wapi wewe mwenzangu, Mwokozi atakaposhuka? Je, utakuwa kati ya walioshinda? Jioni moyoni mwako ndugu. Tukusihi Bwana, Yesu, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Tukusihi Bwana, Yesu, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana, Yesu, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana, Yesu, Bwana nyosha mkono tusije angamia. Twakusihi Bwana nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, Bwana nyosha mkono tusije angamia.
Bwana nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, Bwana nyosha mkono, tusije angamia. Twakusihi Bwana nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, Bwana nyosha mkono, tusije angamia. Sisi watumishi twaungama deni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana.
Tukae.
Happy Sabbath. Happy day. Hebu sote tuangalie hapa mbele. Unaangalia hapa mbele. Kuna kasoro yoyote ama mambo iko sawa? Yes. Bwana asifiwe. Sijui nani ametuma huyu kurekebisha. Nilikuwa nataka kuona wale wako careful, lakini mambo yamekuwa sawa. Wangapi wananisaidia kukaribisha mnenaji wa siku ya leo? Asante, karibu sana Elder. Bwana akuongoze kumega mkate wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Mahubiri hata nikiomba nikae, si tumeshamaliza. Mmeitika salamu vizuri kuonyesha kwamba kila jambo liko sawa. Bwana asifiwe. Nina furaha kuona kwamba mmekaa jinsi mlivyo, na kwa sababu watoto wetu ni lazima waweze kupata hadithi, na kwa sababu hiyo leo watoto hadithi yetu itakuwa ya nyimbo. Naomba popote mtoto alipo asimame, popote mtoto alipo asimame tu hapo alipo aweze kusimama. Kuna chorister mmoja wetu anatuimbisha watoto, kijana wa Peter Riuku. Ako wapi? Hayuko? Mchagueni chorister mmoja tuimbishe. Watoto, nataka mnipe chorister mmoja. Aha. Nani? Ako wapi Chance? Mama Chance. Nataka mtoto. Chance. Ako wapi Chance? Chance ako wapi? Haya, kuja. Chance, wamejua wewe ndio mwimbishaji mkuu kwa watoto. Kwa hivyo hiyo baraka uweze kuichukua. Naomba ukuje hapa mbele watoto, popote tulipo tusimame. Tuimbe song number 201.
Mungu na vile
Ananipenda niliye mdogo. Mungu aliyeviumba videge maua, hatasahau watoto kweli huwapenda. Unipenda, unipenda, unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo.
Let's pray. Gracious God and loving Master, we come at your presence this time, honoring and glorifying your holy name. We pray that you may be with us, may you guide us and protect us, Almighty King of Glory. Father, may you help us as you have sung, Father, that you love us. May you continue loving us as little kids, Almighty King of Glory. May you bless each and every kid inside this room, Almighty King of Glory, and each and every kid outside this world, this earth, Almighty King of Glory. May you be with all of us. May you guide us and protect us. I'm praying for each and every one, even I'm praying for the sermon. May you bless it and may you guide it. In Jesus' name I do pray and believe.
Asante watoto, tunaweza kaa. Mungu hakika anatupenda tulio wadogo. Bwana asifiwe. Hata watoto wakubwa Mungu anatupenda, mbele yake tu watoto wadogo. Basi nakuja tena mbele zenu nikijitambulisha rasmi kwa majina, ama jina langu ni Stafford Mwambingu, ni mume wa mke mmoja anaitwa Diana, ako miongoni mwetu. Kidogo ametatizika kiafya, lakini ako miongoni mwetu, na ninashukuru kwa nafasi hii asubuhi ama mchana huu wa leo kuweza kusimama mbele yenu. Hakika ni furaha iliyoje kuona ya kwamba mmetulia jinsi mlivyo mkisubiri kupata sermon ya leo, na ninaomba ya kwamba mnipe muda, naomba ya kwamba mnipe muda, maana mimi ninaweza chukua muda mrefu, na kama mjuavyo, usinilinganishe na mhubiri Elder Hosea kwa sababu sitatembea sana hapa, sitatembea sana hapa. Kwa hivyo focus yenu iwe kwangu, ili kwamba usije ukajipata umesinzia na ukalala, kwa maana unaweza lala tuitishe hapa pesa ya kwenda kupeleka Kirua milioni 1 na usimame, na kwa sababu ulikuwa umelala na ukasimama, na utatoa hiyo milioni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuweze kuwa makini tusije tukalala. Asante. Nafurahi kusimama mbele yenu asubuhi hii ya leo, na kwa sababu hiyo mara moja si kwangi na maneno mengi sana, maneno yangu si mengi, kwa hivyo msiogope. Sasa hivi ni saa 6:42. Najua watoto wanahitaji kuhudumiwa, kwa hivyo watoto mnisikize kwa muda mchache, alafu tutaweza kwenda nje na kuwahudumia. Kwa wageni wetu, karibuni sana kanisa la Kianjuri, tunawapenda. Naomba ya kwamba tuweze kupata ombi rasmi ili tuweze kuanza hubiri letu. Tuamini. Jina lako litukuzwe Baba na Mungu wetu, kwa maana unastahili. Imekupendeza ya kwamba mchana wa leo niweze kusimama katika madhabahu haya mbele za wana wako, niliye mnyonge na mdhambi, ambaye nimeokolewa kwa neema yako. Naomba unisamehe, unitakase na uweze kunijaza kwa Roho Mtakatifu. Nitumie kama chombo, yote nitakayonena uweze kwa wewe umenena. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen. Naomba ya kwamba tuweze kusomewa fungu lile ambalo ni fungu tangulizi katika kitabu cha Mathayo 14 13, 14 13, Mathayo 14:13. Aliyepata aweze kusoma Mathayo 14 Mlango wake na 14 aya yake ni ya 13.
Mathayo 14 sura kuanzia 1 inasema, naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faraghani, na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao.
Asante. Mahubiri haya nimebase katika kitabu cha Mathayo 14. Kwa hivyo utakapokuwa na Biblia yako soma kuanzia aya yake ya kwanza mpaka aya yake ya 30, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya yake ya 33. Hapo ndipo nitakapotamatisha. Ni kisa ambacho tunakifahamu vizuri, kisa ambacho ni cha Yesu, kisa ambacho ndani yake kunaye Yohana Mbatizaji, na ni kisa ambacho ndani yake tunampata Petro akiwa ameitwa na Yesu, na kwa sababu ameitika akatembea juu ya maji akiwa mwanadamu wa kwanza katika mwili huu kuweza kukanyaga na kutembea juu ya maji. Kisa hiki kinaweza kututia nguvu ya kwamba tusiwe na shaka. Wakati wote tunapokuwa katika mashaka, tusiwe na shaka, maana Mungu wetu anaweza. Bwana asifiwe. Ni kisa ambacho nitaparaphrase, nitaweza kusoma mafungu yote ambayo nimeyataja, naomba uweze kujisomea kwa sababu ya muda. Ni kwamba wakati mmoja Yesu alipokuwa akifanya huduma yake, akapata habari ya kwamba Yohana Mbatizaji ako gerezani. Na ukisoma 14 inaleta hitimisho kuanzia yake ya kwanza, hitimisho la maisha ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa kazi ya Yesu. Yesu akiwa anafahamu vyema ya kwamba kazi yake amefungwa na Herode. Wakiwa katika sherehe, siku moja msichana wake mfalme akaweza kuomba kichwa cha Yohana, kwa sababu kulikuwa na malumbano kati ya Yohana na Herodia pamoja na mfalme. Lakini kwa sababu mfalme alikuwa ameweka ahadi ya kwamba msichana huyu, kwa maana amecheza vizuri mbele ya sherehe kubwa ya mfalme, chochote atakachoomba mfalme ataweza kumpatia. Basi msichana yule ilipofika awamu yake ya kuweza kuomba kile ambacho mfalme alikuwa amemwahidi, akaweza kuomba aletewe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. Yesu akijua fika kwamba kazi yake amefungwa pale, hakuenda kumtoa pale. Lakini unafikiri ni kwamba alikuwa amemsahau? Hakuwa amemsahau. Unafikiri ni kwamba hakuwa anampenda? La, alikuwa anampenda. Lakini ni kwamba ilifika wakati kichwa cha Yohana Mbatizaji kikaweza kukatwa, na wanafunzi wake wakaenda wakachukua mwili wake wakaenda wakamzika. Na walipomzika, ndipo sasa tunafika katika fungu la 13 ya kwamba Yesu naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faraghani, na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Bwana asifiwe. Fungu hili ninapolisoma linanikumbusha wito ambao vijana walikuwa nao, show up in the cities. Ni kwamba tumeitwa kama Waadventista wa Sabato tuweze kuwa mwanga katika mataifa na katika miji zetu. Yesu Kristo alipotoka katika chombo na kuweza kuelekea faraghani, tulijua shughuli aliyokuwa akifanya sana sana pale faraghani ilikuwa ni maombi. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alitafuta nafasi ya kuweza kukaa chini na kuweza kuanza maombi, na alipokuwa akiomba katika faraghani na pia akimuomboleza kazi yake ambaye amezikwa, halaiki ya watu, watu wa vijiji, na miji wakasikia kwamba ako katika eneo lile. Na waliposikia hivyo, watu hawa walifanya shauri, kila mtu na wito aliosikia. Si kwamba kuna mtu ambaye alienda akaukusanya, la. Kila mtu aliposikia kwamba ako pale, tatizo lake lilimuongoza kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Kila mmoja alienda kwa Yesu akiwa na lengo lake moja, ya kwamba nitakapofika pale nitarudi tofauti na vile nilivyofika na kumkuta Yesu. Bwana asifiwe. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba katika aya yake ya 14 inasema Yesu akatoka akaona mkutano mkuu akawahurumia. Alipotoka katika faragha alikutana na mkutano mkubwa sana, na mkutano ule alipowaona hivi akawahurumia. Ndugu yangu, dada yangu, mimi na wewe katika wito huu tulioitwa na Yesu Kristo kuweza kuwa nuru katika ulimwengu, ni mara ngapi tumekutana na walimwengu na tukaweza kuwahurumia? Ni mara ngapi walimwengu wametuona wakaona kimbilio katika maisha yetu? Waliposikia jina la Yesu limetajwa pale alipo, walienda na matumaini. Ni wangapi wamekuja kwetu na matumaini? Yesu alipoona aliweza kuponya wagonjwa wao, akaweza kuwasaidia wengi waliokuwa wameletwa wakiwa na changamoto tofauti tofauti. Na katika mkutano ule pia akaweza kuwahubiri. Na pamoja na kuwahubiri, ikafika masaa ya jioni, wanafunzi wake wakaweza kumsihi Yesu ya kwamba kwa maana tumekuwa na hawa watu muda wote, nafikiri ni vyema tukiweza kuwaachilia, kwa maana hapa tulipo ni jangwani, hakuna chakula. Watu hao waweze kutoka na kurudi katika vijiji vyao, na watakaporudi katika vijiji vyao waweze kujinunulia vyakula wakale. Yesu anawaambia wapeni ninyi chakula. Bwana asifiwe. Tunajifunza hapa ya kwamba wakati wote kama Wakristo ambao tumeitwa na tumepewa wito huu, tunafaa kuweza kuwa watu wa kutegemewa na mataifa, watu wa kutegemewa na washiriki wenzetu, watu wa kutegemewa na jamii. Wanapokuja kwetu kutafuta ushauri, kutafuta pumziko la kiroho, watu hawa wasiweze kwenda bila chakula. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anawaambia kwamba wapeni ninyi chakula, akijua kwamba wanafunzi wake hawajabeba chakula, lakini mmoja akasema kwamba kunaye kijana mdogo hapa ambaye ako na mikate mingapi wapenzi? Alikuwa na mikate mingapi? Bwana asifiwe. Alikuwa na mikate mingapi kijana yule? Mitano. Na samaki wangapi? Yesu Kristo akasema nileteeni. Wanafunzi hawa walipomletea Yesu Kristo, tunajua kilichofanyika ni kwamba aliweza kuombea mikate ile na samaki wale, akawapa waweze kula. Na katika kula, mikate ile haikuwa kama ambayo tunakula saa hizi. Mikate ile yao ilikuwa ni mikate ambayo imetengenezwa na mtama. Na mkate ule walikuwa wanaukula na samaki kwa sababu kijiji kile kilikuwa na bahari ambayo walikuwa wanavua samaki. Tunakumbuka hata wanafunzi wa Yesu wengi wao walikuwa ni wavuvi. Kwa hivyo mboga ambayo wangekula kwa haraka ilikuwa ni samaki sana sana za kuoka ambazo hazingeweza kuharibika kwa maana ni mahali pa jangwa. Na mikate ile walipokula na samaki wale walibakisha vikapu 12. Bwana asifiwe. Ninajaribu kusema nini? Ya kwamba wakati wote, ndugu zangu wapendwa, inapofika mahali pa kufanya kazi ya Mungu, kile kidogo ulicho nacho, imani hiyo ulio nayo kidogo, usidharau. Bwana asifiwe. Kile kichache ulicho nacho usikidharau. Inapofika kumfanyia Mungu kazi, jitoe na kile ulicho nacho. Na utakapojitolea hivyo, Mungu wa mbinguni atakibariki, na atakapokibariki kitaongezeka na kuweza kuwafaa wengi.
Kwa mfano, leo hii tulikiwa hapa kanisa la Kianjuri, kunao washiriki katika station yetu wamekutana pale Kirwa, na wakiwa pale Kirwa, lengo ni moja, kuweza kupeleka fedha kwa ajili ya kulipa deni la basi ya shule ya Adventist School ya Kirwa. Lakini ninasema asante kwenu kwa sababu kile kidogo ambacho umekuja nacho umeweza kukitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Kile kichache ambacho tumekuja nacho tumeweza kukitoa, na kwa sababu hiyo, imagine kwa mchango huu tu ambao tumefanya hapa imetupatia shilingi 10,690 kama sijakosea, 10,690. Je, unafikiri hicho ni kichache ambacho kingeweza kufanya kazi? La. Fedha hizo ambazo tumetoa, ijapokuwa kwa macho ya wanadamu inaweza kuonekana kidogo, lakini itakapofika kwa akaunti ile italeta tofauti. Na kwa sababu hiyo Mungu wa mbinguni ataweza kuinuliwa pale, na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana. Basi hayo ndio tunasema ya kwamba kichache ambacho walikuwa nacho wanafunzi, ambacho waliona kwamba hakingetosha, Mungu akiwa ndani kinaweza kutosha. Wakati wote unapokuwa katika hofu, ndugu yangu, na kusihi ya kwamba mwachie Yesu. Wanafunzi walipoitishwa chakula wakiwa na hofu ya kwamba tutaibika, Mungu wa mbinguni akasimama. Yesu Kristo akaweza kuwabarikia chakula kile na watu wakala na wakashiba. Bwana asifiwe. Kichache ambacho uko nacho hata katika ujenzi wa kanisa ambalo tunaendelea nalo, na kuambia leo hii, usione ulicho nacho kuwa ni kichache. Jitolee. Na utakapojitolea kwa kazi ya Mungu, hautabaki jinsi ulivyokuwa hapo awali. Mungu ataweza kukubariki na ataweza kukubadilisha. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo akaendelea na huduma yake pale mlimani. Na watu hawa walipomaliza kula chakula, Yesu Kristo akawalazimisha. Biblia inasema kwamba mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Yesu Kristo, hatua ya kwanza baada ya kuona watu hawa aliwahurumia. Alipowahurumia aliponya wagonjwa wao. Alipomaliza kuponya wagonjwa wao, wanafunzi wake aliweza kuwatuma waweze kuondoka, abaki yeye na watu wale. Na walikuwa ni watu wengi, sio watu wachache. Ilikuwa inapata watu 5,000 wanaume peke yake. Hawakuhesabu kina mama na watoto. Wanaume 5,000. Ni umati mkubwa kiasi gani? Ijapokuwa tunajenga kanisa kubwa hapa, capacity yake tunakisia kwamba inaweza kuwa ya watu 1,200. Sasa fikiria umati wa watu 5,000. Yesu akabaki nao, akaongea nao, na mwisho wa kuisha akaweza kuwatuma waweze kurudi makwao. Wanafunzi wakiwa chomboni, ninashangaa ni nini ilifanyika, kwa sababu bahari ile haikuwa kubwa sana kiasi kwamba wangekesha baharini kwa kuvuka tu peke yake. Lakini kutoka masaa ambayo Yesu aliwalazimisha waondoke, waliweza kuenenda na kufika katikati ya bahari. Wakiwa katikati ya bahari, dhoruba ikakuwa mingi, lakini katika hofu yao, katika uoga wao, hawakuwa na mwalimu wao ambaye amekuwa karibu nao kwa muda mrefu. Yesu akiwa pale alipokuwa faragani, baada ya kuwatuma nyumbani wale mkutano, nina imani ya kwamba alibaki katika maombi, kwa maana siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo ameitenga specific ya maombi, na alipokuwa ameanza maombi ndipo watu hao wakaja, na akaacha maombi na akaendelea na huduma. Na baada ya hapo, na imani ya kwamba aliendelea na maombi, na ilipofika zamu ya 4 ya usiku akaweza kuwaendea wanafunzi wake. Huyu Yesu ni rafiki. Bwana asifiwe. Mwambie Yesu sumbuko lako. Wakati wote anapokuwa karibu nasi, Tunakuwa na nguvu, tunakuwa na amani. Tunapokuwa na masumbuko yetu yote, ambaye ako na jibu kwa masumbuko yetu ni Yesu peke yake. Alikuwa na jibu kwa watu waliokuwa na njaa. Alikuwa na jibu kwa wagonjwa. Na sasa wanafunzi wake wakiwa katikati ya bahari, wakiwa na hofu, Yesu akatokea na jibu. Nalo jibu lile lilikuwa ni kwamba waliona kivuli, mtu akija baharini. Kwa maisha yao, wakiwa wavuvi wengine wao, hawakuwahi ona mtu yeyote duniani ambaye anaweza kutembea juu ya bahari. Na walipomwona wakaingiwa na hofu, lakini akawafariji, akawaambia kwamba msihofu, ni mimi. Petro alipoona hayo akamwambia, ikiwa ni wewe kweli, basi niruhusu niweze kutembea nikufuate. Akaambiwa kwamba fanya nini? Tembea unifuate. Ndugu yangu, dada yangu ambaye unanisikiza, ni kwamba Petro alipotoka kuweza kumwendea Yesu, dhoruba iliamka tena baharini. Na dhoruba ile ilipoamka, kwa maana alikuwa mvuvi, anajua jinsi ilivyo hatari dhoruba inapoamka baharini, akaingiwa na hofu. Alipoingiwa na hofu, alianza kuzama. Na katika kuzama kwake, ijapokuwa alikuwa mtu ambaye anafahamu kuogelea, kwa maana hakuna mvuvi asiyeogelea, akiwa anafahamu kuogelea, hakutegemea mikono yake na miguu yake kujiokoa. Badala yake alimuita Yesu. Bwana asifiwe. Alimuita Yesu ili kwamba aweze kumwokoa asiweze kuzama, naye Yesu akaweza kumwokoa. 30 nasema, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Licha ya kwamba Petro alikuwa na imani haba, akiwa katika yale maji, focus yake ilipotoka kwa Yesu akaangalia jinsi anavyozama, hofu ilipomwingia, Yesu aliona kupungukiwa kwa imani yake. Lakini nashukuru Mungu kwa maana ingekuwa ni mtu mwingine saizi, labda angekimbilia kuogelea ili kwamba asifanye nini, asizame, lakini akamuita Yesu. Na Yesu alipomuita, ijapokuwa alikuwa na imani haba, alikuwa amepungukiwa, kama jinsi leo hii tumepungukiwa, kama jinsi sisi tulivyo leo. Na kuambia ndugu yangu kwamba Yesu yuko karibu nasi. Wakati wote unapojikuta katika changamoto yote, mkumbuke Yesu yuko mbele yako. Usiangalie kando, usiingiwe na hofu, muite Yesu naye atakuitika. Petro alipomuita alimuitika, na alipomuitika alinyosha mkono wake na akaweza kumwokoa. Nasi hii siku hii ya leo ni kwamba wakati wote tunapokuwa na changamoto, wakati wote tunapoona kwamba ni kana kwamba tumebaki katika hali ambayo ni ukiwa, tunapoona ya kwamba tumeweza kupungukiwa na imani, tunapoona kwamba maisha yametusonga mno, magonjwa yametuzunguka, mikasa haishi katika maisha yetu, tusiwe na hofu. Yesu akiwa mbele yetu ako tayari kuweza kutusaidia. Tumuite Yesu naye atatusikia. Atakapotusikia atatuokoa, na atakapotuokoa tutalisifu jina lake na Mungu aweze kutubariki. Tusimame na wimbo ule namba 124, tumwambie Yesu sumbuko letu. Choristers, song number 124.
Umechoka, je, umesumbuka? Si umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo. Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki mwaminifu.
Kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu, sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu, sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuanzia kifo kukutisha, mwambie Yesu, sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Baba na Mungu wetu, tumekuja mbele zako tu wana wako. Asante kwa kutuita na Baba, kwa maana tumeitika na kufuata wewe, basi unafahamu haja za mioyo yetu. Tunajileta mbele zako kila mmoja jinsi tulivyo, ya kwamba Baba, tazama mioyoni mwetu kila ombi ambalo mmoja wetu ameleta mbele zako sabato ya leo, kwa maana Mfalme, wewe ukiwa mbele, sisi nasi tukiwa nyuma yako, ya kwamba tutaweza kushinda vita hivi ambavyo tunapigana navyo katika dunia hii. Basi tuwezeshe, kwa maana wewe ndiye mwenye jawabu. Tuwezeshe katika kila jambo. Tubariki Baba, na zaidi ya yote tupe afya njema. Tupe Roho Mtakatifu ili kwamba tukaweze kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Tupe Roho Mtakatifu ili kwamba akaweze kutukumbusha kwamba wewe ndiye kiongozi, ya kwamba wewe ndiye mkombozi, ya kwamba wewe ndiye mwokozi wetu, na Baba umeenda kutuandalia mahali, ili kwamba utakaporudi jinsi tulivyo hivi, hata mmoja asiweze kukosekana. Tuandaliwe sote kwa ufalme wako, tuandaliwe sote kwa uzima milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen.
Happy Sabbath. Unasema aje baada ya mahubiri mazuri? Asante Elder, Bwana akubariki sana. Asante Pastor amenijulisha niweze kuwasalimu. Mnapokea salamu zake? Asante, na amesema mbarikiwe sana kwa sababu ya mchango ambao ameweza kutoa kwa ajili ya Kirua basi. Naomba nimkaribishe our head deaconess aweze kutuombesha kwa ajili ya lunch.